Naam, ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Leo hii tumetembelewa na kundi la Masai weupe kwa lugha ya Kiswahili, lakini kwa Kiingereza unaweza kusema kwamba ni WhiteMasai. Hawa wanajihusisha na mambo ya kiutalii na leo hii wametutembelea katika makao makuu hapa ya TZA kwa maana Palm Village jijini Dar es Salaam. Tutazungumza nao. Mama mzima,
Salama kabisa.
hongera na majukumu.
Nashukuru.
Naam, kwa majina yako pengine watu wangetamani kukufahamu unaitwa nani?
Nashukuru. Kwa majina naitwa Aimbora Zefania Masawe. Hayo ndio majina yangu
Ya kinanilio kibantu kabisa.
kabisa. Niko nyumbani.
Hongera sana.
Asante.
Si wengine tuna majina ya Kiingereza bwana. Kwako mama?
Kwa majina naitwa Sharon Maris Beka. Nipo pamoja kwenye kikundi cha WhiteMasai. Mimi ni mwanaharakati tu wa mambo ya jamii.
Kwa nini mliamua kujiita WhiteMasai ama kwa Kiswahili tunasema Masai weupe, sio?
Ndio. Hii WhiteMasai, maana ya white ama nyeupe, tumesimamisha sisi wenyewe kwa mapenzi yetu kama amani. Alafu Masai ni kama kabila ambalo Afrika lina nguvu sana, halijapoteza mwelekeo, halijapoteza zile culture zake. Kwa hiyo ni kama linatubeba kabila nyingi. Kwa hiyo haina maana kubwa zaidi ya kusema labda WhiteMasai ni kwa ajili ya Wamasai peke yake. Ndio.
Sio kwamba mmemaanisha kuna Masai weupe.
Wanaweza wakawa Wamasai weupe na kabila zingine pia wanaweza wakawa watu weupe, lakini Masai ni kama kabila ambalo Afrika bado liko imara, ambalo linatubeba kabila zingine. Kama unajua Mwalimu Nyerere alisema sisi sote ni ndugu. Ndio.
Na labda kikuu hasa ama kitu gani hasa ambacho mnajihusisha nacho?
Sawa, WhiteMasai ni kundi ambalo limesajiliwa chini ya BASATA, linajihusisha na mambo ya jamii, sanaa, kilimo na ufugaji, vyote kwa pamoja. Linapiga mambo ya ukatili wa kingono na ukeketaji. Lakini kubwa zaidi, WhiteMasai tumejikita kwenye sanaa kuiweka combination na kilimo, kwa sababu tulikaa tukafanya tafiti. WhiteMasai imegundua wasanii wengi wanaotegemea sanaa peke yake huwa kuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo baada ya kufanya tafiti zetu tukaamua kwamba kabisa tulete mkakati kwamba sanaa tuichanganye na kilimo, ambapo kwa sasa sisi tunafanyia kazi zetu Kisarawe, tuna zaidi ya wasanii 600 na tunashukuru kwamba serikali na watumishi pamoja na viongozi wa Kisarawe, tukianza na Mheshimiwa DC Jokate Mwegelo, mkurugenzi, afisa maendeleo, afisa jamii, afisa tamaduni, afisa kilimo, wote tunashirikiana kwa pamoja katika kuendeleza vijana wetu wa pale Kisarawe katika masuala mazima ya sanaa. Ndio.
Kwa hiyo hawa wasanii ni kutokea Kisarawe tu ama na maeneo mengine tofauti?
Kwa sasa tumeanza na wasanii wa Kisarawe, ambapo hata juzi baada ya kuondokewa Mheshimiwa Rais wetu tulifanya project ya Kisarawe All Star na tunayo kazi yetu moja. Lakini zaidi pia tunashirikiana na chuo cha wananchi cha jamii pale FDC, kwamba pale tunafanya kuwafundisha sanaa au vijana ambao wengi wamekosa elimu, wengi wamekosa kujiendeleza, wameishia katikati, wamekatiza ndoto zao, lakini wana vipaji. Wengine walikosa ada, wana vipaji. Wengine wazazi walifarakana wakakosa kuendeleza masomo, lakini vipaji wanavyo. Kwa hiyo ni wale watu ambao katikati hawajulikani kama ni wamemaliza elimu ya aina gani, ila wana vipaji na ni vijana, tunawachukua. Kwa hiyo sisi WhiteMasai tunashughulika kwenye masuala ya sanaa, na chuo kama chuo FDC kinashughulika kwenye mambo ya ufundi. Pale kuna ufundi, umeme, kuna mapishi, cherehani, kuna mambo mengi sana yanaendelea pale.
Na ni vipi mnaweza kuyapata makundi ya wasanii pengine?
Tunayapata kupitia maafisa wa pale, maafisa maendeleo, afisa utamaduni na kutembelea. Kwa sababu sisi WhiteMasai tumefanya kazi kubwa ya kutembelea zaidi ya vikundi 15, ikiwemo ndani ya wilaya na nje ya wilaya.
Kwa hiyo tuna wasanii wengi sana ambao hata hawajui ni lini ndoto zao zitaweza kutokea. Kwa hivyo sisi kazi yetu kubwa ni kuwapa elimu kwamba sanaa zao ni ajira. Sanaa zao zinaweza zikawatoa mahali kuwapeleka pahali pengine, na pia zinaweza kupunguza wimbi kubwa la ajira. Tunawafundisha elimu ya kifedha, tunawafundisha elimu za kulipa kodi, maana zile sanaa baadaye zinageuka kuwa biashara na pato la taifa linaongezeka, vijana wa mtaani wanapungua. Zaidi pia tuna klabu ya kupinga ukatili. Kwa hiyo hayo yote tunachanganya pamoja na michezo.
Hongereni sana.
Asante sana.
Sawa, vipi kwa upande wa mipango yenu sasa, pengine mna wasanii hao ambao mnakuwa nao, pengine kuna mambo ya kilimo umegusia na kuendeleza vitu vingine mbalimbali, mikakati ikoje?
Mikakati ipo. Kwa sasa tunaandaa semina kubwa. Hiyo semina ambayo tutawajengea uwezo. Wasanii wengi wanakuwa pengine hawajui wafanye nini, pengine hawajui waende wapi, au wakipata nini wafanye kitu gani. Kwa hiyo tunaandaa semina kubwa sana ambayo tutakuwa tumeiandaa kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Kisarawe na wahusika wa vijana wa maendeleo pamoja na afisa vijana, afisa utamaduni na White Masai pamoja na chuo. Tutashiriki pamoja kuwapa semina ya uelewa, semina ya mambo ya uchumi na fedha na kujitambua. Hasa vijana wengi wakishaingia kwenye sanaa, yamkini kuna vitu fulani vinakuwa vinapungua. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kuwaelimisha.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa, na kwa nini imekuwa ni Kisarawe na si maeneo mengine?
Tumependa kuanza na Kisarawe kwa sababu Kisarawe ni wilaya kongwe sana katika sanaa, na tumefanya utafiti kama White Masai. Tumegundua wasanii wengi wa Kisarawe ni wenye vipaji, hawajui mambo ya mashirikisho, hawajui mambo ya vyama. Kwa mfano juzi kati kulikuwa kuna chama cha mkoa wa Dar es Salaam cha waigizaji, walienda kufanya utalii, lakini nashukuru kwamba kupitia White Masai tuliweza sisi kuwatangazia na kuwaelimisha kwamba Kisarawe kuna vivutio vya aina mbalimbali. Kuna panzi wa bendera ya taifa, kuna hewa nzuri ambayo ya Dar es Salaam inachujwa pale. Tunamshukuru sana mwenyekiti Piele, alivutiwa sana na akakaa na uongozi wake, wakaamua kweli kwa pamoja na kweli walikwenda. Kwa maana hiyo sasa ndio maana tunaona kwamba pamoja na sanaa kuna vivutio, na sisi kama White Masai tumejitolea kutangaza utalii. Yani tunautangaza utalii. Kwa hiyo tunachanganya sana?
Sio kwamba mnalipwa.
Hapana, tunajitolea. Tunajitolea kutangaza utalii. Tunapenda, yani si wenyewe tunapenda na tuna uhifadhi, kwa sababu White Masai inashirikiana na mashirika tofauti, watu binafsi. Kama kwa upande wa mazingira tunashirikiana na taasisi sio ya kiserikali ya Codeco, ambao wao ni watu wa uhifadhi. Kwa kupitia Codeco na White Masai tumefanya kupanda miti katika gereza la Wazo hili zaidi ya miti 3000 kwenye kipindi cha ushoroba. Kama mnakumbuka hapa nyuma tuliwahi kupanda miti pale kwenye msitu wa Pugu Kazimzumbwi. Hii yote ni kuonyesha kwamba namna gani tunajitolea. Ndio
Labda pengine tutarajie siku moja White Masai wakaleta watu maarufu kuja kutembelea Kisarawe kama hivi.
kabisa, sisi White Masai hilo kwetu ni tarajio kubwa sana, kwa sababu ukiondoa kuwaambia watu moja moja, pia tunatumia mitandao ya kijamii, tunawaelezea watu, na mara tunapokuwa tukifanya shughuli zetu lazima tuzungumzie vivutio vya Tanzania. Tunazungumzia vingi, lakini kikiwemo na cha Pugu Kazimzumbwi, kwa sababu hata siku ya Nyerere Day tulitangaza sana. Kwa hiyo sisi White Masai tumeona kwa kuchanganya hivi vitu, yani sanaa, kilimo, ufugaji pamoja na utalii, msanii anapata kitu kizuri, hasa vijana. Hasa vijana wanapata jambo zuri ambalo ni la kuwaendeleza.
Na vipi kwa upande wa changamoto ama vigingi ambavyo mnakumbana navyo?
Changamoto zipo, hazikosekani, kwa sababu kwa sasa tumeshapata eneo. Hilo eneo ni kwa ajili ya kuweka viwanja vyetu vya michezo, studio, kwa sababu kule Kisarawe wasanii ni wengi lakini hakuna studio. Kisarawe wasanii ni wengi lakini viwanja bado havijaboreshwa. Hatuwezi kusema hatuna ardhi. Ardhi tunayo. Kwa hiyo ardhi sasa hivi tunayo. Changamoto ni kubwa ni katika kuliweka lile jengo sasa ili lisimame, kuwe na studio, kuwe kuna tunaweza kufanya kazi zetu za tamthilia, michezo na viwanja kuviboresha ili kazi zetu sasa zianze kutokezea. Ndio.
Tuzungumze na dada pale, upo kimya kidogo, tumekuacha kwa muda mrefu. Pengine utuelezee kwa kifupi tu WhiteMasai inavyoweza kushirikiana na wasanii mbalimbali. Tumesikia mama akazungumzia wasanii wa Kisarawe na kupata eneo kule. Kwa upande wa Dar es Salaam na maeneo mengine, hawa mnawashirikisha vipi?
Kama mama hapo alivyoongea kwamba kwa sasa WhiteMasai inahusika na wasanii wa wilaya ya Kisarawe tu. Kwa hiyo kwa pale tuna wasanii tofauti tofauti wenye vipaji tofauti kama wa kuimba bongo flavor, waigizaji, wacheza ngoma, yani wenye vipaji tofauti, wengine wafinyanzi hivyo. Na tunashirikiana nao kwa sababu WhiteMasai imebeba watu, yani ina deal na wale watu wanaokuwa na zile talents tu. So tumeamua kuwachukua watu, tunashirikiana nao watu wenye hivyo vipaji vyote ndio tumevibeba.